Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza ningependa mbunge wa jimbo hili ndugu Kitwanga Mawe Matatu aje asalimu na aeleze mambo yake. Alafu nimuombe mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa Mheshimiwa Diaro naye aje asalimu hapa, na baadaye Mheshimiwa Spika ambaye ndiye anapitisha fedha hizi katika bunge naye aje asalimu hapa, na mimi baadaye nitazungumza. Maveja sana. Karibu Kitwanga.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Anamkaribisha Mheshimiwa Charles Kitwanga, mbunge mwenyeji, aweze kusalimia. Mheshimiwa mbunge, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu ya muda nitoshe tu kusema kwamba kwa heshima kubwa natambua kila mmoja aliyepo hapa kwa nafasi yake. Mheshimiwa Rais, kwanza leo nina furaha sana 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 kwa sababu nakumbuka zamani sana ukiwa naibu waziri, mimi nilikuwa nafanya kazi Benki Kuu. Tulikuwa tunajenga, ulikuwa na mawazo na baadaye ukasema tutajenga daraja la Mkapa. Lile daraja la Mkapa ni mita 900 na gharama yake zilikuwa dola milioni 10. Tukapata mkandarasi na mfadhili kutoka Kuwait. Wakati tumepeleka certificate hawa wa Kuwait waweze kumlipa mkandarasi dola milioni 1, wa Kuwait tulikuwa wanatudai dola milioni 10. Wakasema hadi mtulipe hizo dola milioni 10 ndipo tutamlipa huyu mkandarasi hiyo dola milioni 1. Nilikusikia sehemu ukasema mkandarasi tunatakiwa tumlipe dola milioni 10, tunadai milioni 1, na hawa wanasema tuwalipe mkopo wao wa dola milioni 10. Sisi hela tungezichukua sisi tukawa tunawalipa hawa wakandarasi moja kwa moja. Maono yako ya mbali, Mheshimiwa Rais, yataifikisha hii nchi mbali sana. Na kuanzia hapo, sitaki kusema mengi ambayo niliyafahamu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mkapa, ulimshawishi tujenge barabara zetu kwa pesa zetu, na namna uliomshawishi sitaki kuisema hapa, lakini ulipata upinzani mkubwa sana. Na kupongeza sana Mheshimiwa Rais, nina imani kubwa, na ndio sababu leo nina furaha sana, kwa sababu tunajenga daraja hili mara ambalo lina urefu mara tatu na zaidi la lile la Mkapa kwa pesa zetu. Tumshangilie Rais. Haya ni watu wachache na viongozi wachache katika Afrika ambao watakuwa na maono kama hii. Afrika Tutajikomboa. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Misungwi wanakushukuru sana kwa kuja. Tumshangilie jamani. Sijaona, simameni kabisa tumshangilie, simama. Asiyesimama najua ni mchawi. Magufuli oye! Hapo sawa sasa, naona Misungwi. Kiu kubwa ya wana Misungwi, Mheshimiwa Rais, wanaomba ututembelee. Maana tulikuwa tuna miradi ya maji. Tuna miradi ya maji mingi. Tuna ule wa kutoka Iherere, Mbalika, Ngaya, Kasololo hadi pale Misasi. Mheshimiwa Rais, juzi nilikuwa nasema tutaandamana, nilikuwa napiga pressure tu, utakamilika na uhakika. Wananchi wana Misungwi hawataandamana, maana wewe unatekeleza. Misungwi oye! Mheshimiwa Rais, kuna kitu kimoja ambacho kimenishtua hapa. Tuna daraja la mita 60 pale Mwasonge. Si waziri, si nani hajalitaja. Mradi huu unaenda kimya kimya. Niwashukuru sana TANROADS, Road Fund na TARURA. Tulikuwa tukiongea nao, wamesema kufikia mwezi wa 6 daraja litakuwa limekamilika. Mheshimiwa Rais, niwaombe ndugu zangu wa TANROADS, daraja liko hapa chini tu. Nina uhakika baada ya daraja hilo kukamilika, magari mengi hayatapita kule Usagara, kwa hivyo hayatapimwa. Maana sina uhakika hilo neno ninataka kulitumia kama litapendeza sana, yatakuwa yanachepuka. Sasa msicheke, sio ile mchepuko ule mnaojua nyie, mchepuko wa magari kutopita Usagara kwenye mzani, badala yake atakuwa anapita kwenye hii daraja linalojengwa. Ni zuri sana, nitamuomba Mheshimiwa Waziri twende tukaliangalie, lakini najua kwa nini huwa halitajwi. Jana rafiki yangu mmoja alikuwa meneja pale Road Fund, tulimuomba atupe kiasi cha shilingi bilioni 1 ili tulijenge. Pesa zikatolewa, zikafika, zikaisha bila nguzo hata moja kuonekana. Nawashukuru sana sana TARURA. Nilibembeleza tena, nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri na ndugu yangu Haule. Jana nilikuwa namtania Haule, leta hela zangu ulizokula, ile bilioni 1. Akaniambia, si ulikula wewe na rafiki zako? Kwa hivyo wana Misungwi wanakuomba sana watembelee. Wanataka kukuambia kuna jimambo mambo vingi. Ukishafika watakuambia. Maana juzi nimshukuru sana Mheshimiwa Aweso, alifika akatusaidia tatizo la maji pale Misungwi.
Namshukuru sana naibu waziri wa mifugo, alifika. Haya mambo kumbe sio siku yangu, nilitaka kujisahau. Alifika pale Mabuki akatatue hilo tatizo. Lakini nimalize tu kwa kusema kuna mzee mmoja jana akaniambia, ukifika pale kama utapewa nafasi muombe sana Mheshimiwa Rais atembelee Misungwi, tuna shida, tunampenda, anatusaidia mno, miradi ni mingi mno, tumshukuru na tumwambie hivi, Aweso alivyokuja kwenye wilaya yetu ni sawa sawa kijana wangu na mtu anayekwenda ziwani. Aweso ameondoa furu, sangara bado wapo. Sasa mimi sikumuelewa, nikamuuliza yule mzee, akanambia wewe tuombee tu kwa Mheshimiwa Rais aje atutembelee. Kwa hivyo mheshimiwa, mimi nimetumwa na wana Misungwi, wanaomba ufanye ziara uwatembelee, wakushukuru kwa mambo mengi unayowafanyia. Vile vile watakueleza wenyewe hivyo vimambo mambo, mimi vingine sivijui. Nawashukuruni sana kwa kuja na furaha kubwa mno leo. Ukiniruhusu nitaeleza mengi ambayo Mheshimiwa Rais umeifanyia nchi hii, unazidi kuifanyia. Ninaloweza kusema, Mungu akujalie afya njema, uendelee kututumikia, na sisi tulioko huku pembeni pembeni tuko pamoja na wewe, tutakufia. Wana Misungwi, tutafanyaje? Tutafanyaje? Asanteni sana, nawashukuruni sana.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii.
Asante sana. Asante sana. Naomba tumpigie.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.